Wa kijiji cha Alungo, Seme Magharibi, kaunti ya Kisumu wanaishi kwa hofu kufuatia ujio wa genge la uhalifu linalowalazimu kuwapa pesa, bidhaa muhimu, huku wakitishia kuchoma nyumba zao iwapo matakwa yao hayataafikiwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa nyumba tatu kufikia sasa zimeteketezwa huku watu kadhaa wakiuawa katika visa hivyo.
Watu wawili ikiwemo mke na mumewe wameuawa huku mtoto wao wa miezi 6 akiuguza majeraha katika hospitali ya Kombewa kufuatia nyumba kuteketezwa eneo la Alungo Kusini, eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu.
Nimebaki mama mjane mwenye ako na watoto 10. Hao wenye wako na hao watoto wengine na wao wa mama wengine. Niko na mtoto mwenye anaenda form 2, wawili wako wanaenda 6, wawili wanaenda 4, wawili wako nursery, mmoja ko 1 na hao wengine wadogo. So serikali mnisaidie, sijui wenye nitaanza na watoto.
Genge hilo la uhalifu limekuwa likizunguka nyumba katika kijiji hicho na kuacha barua inayotoa ilani ya wiki 2 kwa wakazi kusalimisha pesa ya takriban shilingi 50,000 na kuteketeza nyumba za wasiosalimu amri hiyo mida ya usiku wa manane.
Nilistuka kitu kama saa 8, kama nasikia light, naona light. Nilikuwa nafikiria ni jirani ndiye anamulika anaenda baharini. Kuangalia vizuri nikaona moto inawaka. Kuzima moto nikakaa chini, nikafikiria kupigia majirani. Nilipigia majirani, nilikosa simu ya majirani.
Kisa cha kwanza cha uhalifu kilitukia mwezi wa Novemba mwaka jana ambapo mjane Esther Mboya alipokea barua hiyo katika dirisha la nyumba yake, hali iliyomlazimu kuhama.
Kusoma barua nikaona barua imeandikwa Esther Milome Milome Milome. Tumetumwa tukuchome kwa nyumba, tuchome boti yako ama tuchome huyu bwanako mwenye mko nayo. Mi bwanangu alikufa 2010, ndio kwa maana niliishi na huyo jamaa mwenye alikuwa anataka kuchoma.
Kisa cha hivi punde kilitukia tarehe 4 Januari mwaka huu ambapo nyumba moja iliteketezwa na kusababisha vifo vya Sheila Adhiambo na mumewe Kennedy Odhiambo ambao walichomeka. Wakazi wa kijiji hicho hii leo waliandaa maandamano wakitaka idara ya usalama kuwakabili wanamgambo wa genge hilo linalowahangaisha.
Sasa insecurity is very poor katika South Alungo. Sasa tunaomba serikali atatuwasaidie namna gani? Hao watu wote wanaendaga baharini. Sasa wamama, mimi nikitoka bibi ananiambia tutaenda na wewe, na wanaogopa kukaa kwa nyumba.
Naibu chifu wa kijiji cha Alungo Shadrack Oluoch amesema kuwa visa hivyo tayari vinachunguzwa. Elizabeth Atieno, TV47.